ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah kwa kuweza kutukutanisha katika kikao cha pili katika vikao vya durus za mwezi wa Ramadhani. Katika kikao cha leo napenda tukumbushane kuhusu dhikrullahi ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na fadhila anazozipata yule mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amehimiza sana waja wake kumtaja kwa wingi aliposema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi waumini mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hili la kutajwa Mwenyezi Mungu kwa wingi ni katika sifa za waumini. Mnafiki angamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamtaji kwa wingi. Mungu katika kueleza sifa za wanafiki alisema, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa muda mchache sana, lakini waumini wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na tukiwa katika ibada ya saumu, ibada ambayo ina miko, moja katika miko ni kuhifadhi ulimi wako usizungumze machafu, kuhifadhi ulimi wako usisengenye, kuhifadhi ulimi wako usitusi. Kwa hivyo lazima ulimi wako ushughulishe kwa mazuri. Moja katika mazuri ni dhikrullah. Ikiwa hutoshughulisha ulimi wako kwa mazuri, ulimi utakushughulisha kwa mabaya. Na ukiwa katika ibada ya saumu, saumu yako itakuwa na kasoro, kwa sababu umeacha kushughulisha ulimi kwa mazuri, ulimi ukakushughulisha kwa mabaya, ikaleta mapungufu katika saumu yako. Kwa hivyo Mungu atutaka tumtaje.
Na hili la kumtaja Mungu lina fadhila zake. Napenda tuzitaje hizi fadhila ambazo Muislamu atazipata endapo atakithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya kwanza anayoipata mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikrullahi sababun liraf'i albalai wa tafriji alkurab. Kumtaja Mungu ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukukinga na balaa na kukuondoshea matatizo. Huenda ukasibiwa na balaa nyingi, matatizo mingi, lakini ukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, Mwenyezi Mungu akakuondoshea yale matatizo, ama Mungu akakuwekea kinga ya matatizo yasikufikie kwa sababu ya wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Tuangalie mifano miwili mitatu. Mfano wa kwanza, Nabiyullah Yunus alayhi salam. Mtume Yunus alayhi salam alipomezwa na papa ama alipomezwa na tewa baharini, alipokuwa ndani ya tumbo la papa alikuwa akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akamtatulia lile tatizo alilokuwa nalo. Qala Allah Ta'ala hikayatan an Yunus alayhi salam, falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau Yunus hakuwa ni katika wenye kumsabihi Mungu, angekaa kwenye tumbo la tewa ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya Kiyama. Lakini lililomfanya yeye atoke katika hilo tatizo, dhikrullah, kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimtaja Mungu kwa lipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea alichokitaja Yunus alayhi salam alipokuwa ndani ya tumbo la papa. Mwenyezi Mungu asema, fanada fi dhulumati, akanadi ama akaita Nabii Allah Yunus katika giza la tumbo la papa, an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Alisema hivyo, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Dhikrullah. Kwa kusema hivyo Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu, tukamjibu, wanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kutokamana na dhiki na shida alizokuwa nazo katika lile tumbo la papa, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kutokamana na dhiki na ghamu na dhiki na balaa zilizomsibu akiwa ndani ya tumbo la papa. Wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo ndivyo tutakavyowaokoa waumini ikiwa na wao watakuwa wakimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu akachukua ahadi kama alivyomuokoa Yunus alayhi salam, muumini yoyote Akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumkinga na balaa, ni sababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kumtatulia matatizo aliyonayo. Tumwangalie Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam wakati ameingizwa katika moto, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kana akhira qawli Ibrahima hina ulqiya fi nnari hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Neno la mwisho la Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipoingizwa katika moto alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Alimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhikr. Kwa kusema hivyo, na Mungu amechukua ahadi ya kwamba mwenye kumtaja kumuokoa katika shida alizonazo, qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahima, tukasema kuambia moto, ewe moto kuwa baridi tena na salama. Kuna baridi huwa si baridi ya salama. Sehemu hizo za uzunguni utaona watu wameingia kwenye ubaridi mpaka damu za pua wengine huwatoka, dhiki moja kwa mbili. Baridi ilete raha, ikawa baridi imeleta karaha. Sasa baridi ya Nabii Allah Ibrahim alayhi ambiwa bardan wa salama, siwe na maafa ya aina yoyote. Akatiwa ndani ya moto, na moto ada yake kuchoma. Nabii Allah Ibrahim akaokoka, hakuchomeka. Pia hiki kisa kikaonyesha hivyo hivyo kwamba dhikrullah ni sababu ya mja kukingwa na balaa na ni sababu ya Allah kumtatulia matatizo mja wake. Kisa cha tatu, mmoja katika sahaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kushitakia kwa Mtume kuwa mwanawe ametekwa na makafiri. Mbe Rasulullah, mtoto wangu, barobaro wangu, nguvu ninayemtegemea, anayetoka kwenda kufanya kazi akapata riziki akatuletea nyumbani, mimi na mamaki tukala. Asarrahu almushrikun, wamemteka mushrikun, imekuwa ni mateka wao. Na mke wangu mama ya huyu mtoto, tangu amkose mwanawe mpaka leo yualia tu, hali hanywi halali, hafanyi chochote, amedhoofika kwa sikitiko alilonalo la kumkosa mwanawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, wa akthir min qawli la hawla wala quwwata illa billah, kithirisha kusema la haula wala quwwata illa billah. Huyu bwana hakukasirika. Lau mimi nimekuja kwako nikakwambia bwana, mwanangu ameshikwa, wewe uniambie mche Mungu, kisha sema la haula wala quwwata illa billah, takuangalia kwa jicho gani? Mimi nimekuja mwanangu ameshikwa, uinuke twende, kama wajuana na koplo yoyote, kama wajuana na base commander, kama wajuana na nani, unisaidie. Unaambia mimi ni mche Mungu, niseme la haula wala quwwata illa billahi, ni wanadamu gani wangu wewe? Kisisi ingekuwa ni hivyo, si ndio? Kwa sababu wana mafanikio unaposema ni mtu ainuke atembee bega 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 kwa bega na wewe mpaka katika tukio, si ndio hivyo? Ingekuwa ni fujo na ungemsema mitaani.
Ana wanadamu jifanya wali wa Mungu yeye, memwendea matatizo yangu tena pia mimi sema astaghfirullah. Ingekuwa ni hivyo. Lakini huyu sahaba ana yaqini na Mungu. Mtume amempa nasaha, achukua nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda nayo kwake. Manake ameambiwa aseme hivyo, amwamrishe na mke wake pia aseme hivyo. Kamwambia mke wake, natoka kwa Mtume na Mtume ameniambia niseme maneno kadhaa. Wakakithirisha kusema hayo maneno. Walipokuwa wako kwenye hali hiyo walioamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara kwa bishwa, mzee akifungua mlango ni mwanaye amerudi na ngamia 70. Ngamia mmoja wakati huo ni kama hivi sasa wewe una Pajero ama Land Cruiser moja. Sasa 70 Land Cruiser 70 ama Pajero 70. Hao amekuja nao. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kule kwa Mtume Jibril alayhi salam alikuwa shateremka. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Mtume aletewa wahi na Jibril, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu humtolea ndia, Mungu humfanyia wepesi katika mambo yake. Wayarzuquhu, na kumruzuku, min haythu la yahtasib, kwa namna sitegemea. Anruzukiwa huyu ngamia 70 mtoto ankuja nao. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yeyote mwenye kumtegemea Allah, Mungu ndiye mwenye kumtosheleza. Hichi kisa pia kikaonyesha kwamba dhikrullah sababun lidaf'i albalai wa tafriji alkurab, kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kukuepusha na balaa, na ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukutatulia matatizo. Hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati alipoambiwa alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Faida iliyopatikana, fanqalabu, wakarudi bini'matin, na neema min Allahi, kutoka kwa Mungu, ambao ni ushindi wa fadli na ghanima, kwa kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na visa ni vingi vyenye kuonyesha fadhila anayoipata kila mtu ambaye atakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo fadhila ya kwanza ni kuepushwa na balaa na kutatuliwa matatizo. Fadhila ya pili, sababun fi jalbi alkhairat, ni sababu ya kuvuta kheri ama ni sababu ya kupata kheri. Kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wewe kupata mazuri, ni sababu ya kupata kheri, ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukubarikia. Qala ta'ala hikayatan an Nuh alayhi salam, Mwenyezi Mungu asema akimzungumzia Nabii Allah Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hizi zote ni neema zimesababishwa na dhikrullah. Nuh alayhi salam alisema kuambia kaumu yake, astaghfiru rabbakum, leteni istighfar, mtakeni msamaha Mola wenu, akthiru min qawli astaghfirullah wa atubu ilayhi, Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi. Kithirisheni istighfar, innahu kana ghaffara, hakika Mwenyezi Mungu we ni mwingi wa kusamehe. Munapoleta istighfar, faida hizi zitapatikana. Yursili samaa alaykum midrara, mvua itanyesha, mbingu zitaleta mvua, tena mvua yenye kheri, si mvua ya baraka, si mvua ya maangamivu. Wayumdidukum, Mungu atawasaidia biamwalin, kwa kuwapa mali, wa banina, na watoto. Mpaka sozaa amekata tamaa, akikithirisha istighfar, Allah atamruzuku watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, Mwenyezi Mungu atawajalia mabustani, machungwa, maapple, kila aina ya nafaka, kila aina ya vyakula mtapata kwa istighfar. Wayaj'al lakum anhara, mito ya maji, mtakuwa hamna shida ya maji, maji matamu, maji safi, ambayo maji ndio uhai kwa kila kitu. Istighfar ambayo ni dhikrullah. Hii ni faida zapatikana kwa mtu kuleta adhkar, kwa sababu fadhila ya dhikri ya pili ni sababu fi jalbi alkhairat, ni sababu ya kuchuma khair. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, inna Allaha yu'ti almustaghfirina akthara mimma yu'ti as-sailina. Tupige mfano, kuna watu wamekaa huomba dua, Rabbana atina, Rabbana atina, Rabbana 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 Rabbana, huomba Mungu, lakini hawaleti istighfar. Kisha kuna watu wengine wamekaa kila mmoja astaghfirullah, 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 hawaombi, wanaleta istighfar. Hawa wanamuomba Mungu hawaleti istighfar, hawa wengine wanaleta istighfar lakini hawaombi dua. Mtume asema inna Allaha, hakika Mungu, yu'til mustaghfirina, huwapa wenye kuleta istighfari, akthara, huwapa kwa wingi, minasailin, kuliko wale wenye kuomba. So ukitaka upate kwa wingi leta istighfar. Ukitaka upate kwa wingi leta istighfar. Kama mwenye kuomba Mungu atampa 100, wewe utapata 1000 mwenye kuleta istighfar. Kama huyo atapata 1000, Mungu atapata zaidi kuliko huyu. Ni ahadi. Mtume asema hivi, inna Allaha yu'til mustaghfirina akthara min as-sa'ilin, Mungu huwapa wenye kuleta istighfari kwa wingi kuliko wenye kumuomba. Kwa hivyo imeonyesha dhikrullah yaleta khair. Sasa katika mwezi wa Ramadhani watu wakithirishe dhikrullah, upate khairi za dunia na upate khairi za akhera. Kwa hivyo hiyo ni fadhila ya pili katika fadhila zinazopatikana katika mtu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya tatu, adh-dhikru hayatu lilqalb. Adh-dhikru hayatu lilqalbi, dhikri ni uhai wa moyo. Moyo wa mwanadamu huwa hai kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na moyo wa mwanadamu hufa ikiwa hamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu Mithlu alhayy walmayyit, mfano wa yule anayemtaja Mola wake, amekaa analeta tasbih, analeta tahlil, analeta tahmid, na yule ambaye kwamba hamtaji Allah amekaa tu, nyimbo, mziki, basi hivyo kuimba imba na mambo ya upuzi upuzi. Watu hawa wawili ni kama mfano wa mtu aliye hai na ni kama mfano wa mtu aliyekufa. Aliye hai ni yupi? Ni alladhi yadhkuru rabba, ni yule ambaye kwamba analeta adhkar. Ama aliyekufa ni yule ambaye kwamba hamtaji Allah. Kwa ukimwona barabarani nyimbo tu, mbinja tu, stori za sinema, basi hivyo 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 tu, lakini ulimi wake katu haumkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Maana time ya yeye kukaa kuleta adhkar. Ni mfano wa mtu aliye hai na mfano wa mtu ambaye amekufa. Hii ni fadhila ya ngapi? Ya tatu. Fadhila ya nne, fadhila ya nne anayoipata mwenye kuleta adhkar, hupata ujira wa mtu aliyetoa sadaka. Nailu ajri almutasaddiqi, huchuma thawabu za mtu aliyetoa sadaka, huchuma thawabu za mtu aliyetoa sadaka. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliendewa na maswahaba wake ambao walikuwa ni mafukara. Hadithi yasema dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallahi, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, ewe Mtume wa Mungu, wenye pesa, wenye mali, matajiri wameenda na thawabu zote, thawabu zote ni zao. Kivipi? Wakasema kumwambia Mtume, yusalluna kama nusalli, matajiri wanaswali swala tano kama sisi tunavyoswali. Sasa ikiwa sisi maskini tutapata thawabu kwa sababu ya kuswali, na matajiri pia hupata thawabu kwa sababu ya kuswali. Wayasumuna kama nasum, wanafunga kama tunavyofunga. Ikiwa sisi maskini tutapata thawabu katika kufunga, na wao wanapata thawabu vile vile matajiri katika kufunga. Kwa hivyo tuko sambamba, kwa swala tuko draw, kwa saumu tuko draw, lakini wametushinda. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, hapa ndipo walipotushinda, wameenda na sababu zote. Wana pesa wao, kutoa sadaka kwa zile pesa zao. Sisi maskini hatuna. Kwa hivyo kwa upande wa sadaka sisi tuko zero, tuko nil. Thawabu zote wanazo wao, swala, kufunga, sadaka. Sisi tumpata kwenye swala na kufunga. Hili lilikuwa ni pupa la maswahaba, walikuwa wakishindana katika mambo ya kheri. Walihisi unyonge ya kwamba sisi hatuna cha kutoa, kwa kukosa cha kutoa hawa wenzetu wametushinda kidaraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awa maja'ala Allahu ma tasaddaquna bihi, hivi na nyinyi Mungu hakuwajalia kitu cha kutoa sadaka? Inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kila tasbih ni sadaka. Tasbih ni kusema subhanallah, kusema subhanallah, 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 hiyo ni tasbih, ni sadaka. Kwa hivyo ukisema subhanallah, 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 wapata ujira kwa Mungu kama uliyetoa sadaka. Wa bikulli tahlilatin sadaqa, tahlil kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ni sadaka.
Wa bikulli tahmidatin sadaqa, kila tahmidi ni sadaqa. Sema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa amri bima'rufin sadaqa, kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyi an munkari sadaqa, kukataza mabaya ni sadaka. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, pia mmoja wenu kulala na mkewe pia ni sadaka. Wakashika kichwa, qalu ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu fayakunu fihi ajr. Ya Rasulullah, wasema pia mtu kulala na mkewe ni sadaka. Hivi mtu afanye shahwa kisha ndani ya shahwa kupatikane ujira, kupatikane thawabu? Qal, Mtume akasema, araaitum law wada'aha fi haram, hebu niambieni, mwaonaje lau hizo shahwa angeziweka kwa njia ya haramu? Mwanamke ambaye kwamba si halali yake akaenda akaweka shahwa zake, akana alaihi wizr, je, hapati dhambi? Qalu bala, wakasema kwa nini atapata dhambi? Shahwa akiziweka kwa njia ya haramu atapata dhambi. Faqala, Mtume akasema, wakadhalika idha wadaaha fi halal, hivyo hivyo basi akiziweka kwa njia ya halali atapata thawabu. Angalia samaha ya dini ya Kiislamu. Hadha min samahati dinina, katika utukufu na fadhila na wepesi wa dini yetu, kustarehe na mkeo, kitendo cha sex wewe na mkeo ni sadaka. Kitendo kile ambacho kwamba ukikiangalia angalia vile, wengine mpaka usema sex makruhu na ina mambo mengine ya maajabu maajabu, lakini kumbe ndani yake Allahu akbar, wachuma thawabu nyingi. Hao walioambiwa hivyo. Angalia dini ya Kiislamu, kulala na mkeo ni sadaka. Wewe unapooa ni jukumu lako wewe kumlisha mke, ni lazima. Kuna haki za mume kwa mkewe, kuna haki za mke kwa mumewe, kuna na haki zote nyinyi kufanyiana. Hizi zimegawanyika katika sehemu tatu: huququ zawji ala zawja, huququ zawja ala zawji, wa huququ almushtarik bainahum. Mume afanyiwe na mkewe, za mume kumfanyia mkewe, na nyingine za wao kufanyiana at once, wote washirikiane kufanyiana. Sasa katika haki za mume kwa mkewe, mume kumfanyia mkewe ni kulisha nafaka. Unapooa umekubali kutukua mateso, kuyatia nyumbani kwako, kukutoa roho yako. Ukisema ndiyo, nimekubali kutukua mateso, kuyatia nyumbani kwangu, kunitoa roho yangu. Haya, kula ni juu ya hata kama yeye ni milionea, ana pesa yake, hana njia ya kuzifanyia. Huwezi eti kwamba basi wewe una pesa zako jiangalie mwenyewe. Hakuna, ni wewe. Mpaka mwenyewe akwambia mume wangu, fanya mambo yako, niache mimi, kwa ridha yake mwenyewe, hakuna shida. Na hufai kuliingilia peni lake kwa njia yote bila ya ridha yake, kwa sababu ni jukumu lako wewe kumlisha yeye. Lakini angalia, ni jukumu la wewe kumlisha kwa utukufu wa dini ya Kiislamu, ukawa wewe wapata thawabu, ikawa wewe wapata thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuulizwa haya masala. Je, sadaka utakayoitoa fi sabilillah, sadaka utakayoitoa ala almasakin, sadaka utakayoitoa kwa watu wako wa nyumbani, ipi yenye ujira mkubwa kwa Mungu? Qala, Mtume akasema yenye ujira mkubwa kwa Mungu ni sadaka utakayotoa kwa watu wako wa nyumbani, kwa watu wako wa nyumbani, thawabu zimezidi. Mtume alisema wa innaka lan tunfiqa nafaqa, Hakika hutoi utakachokitoa kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabtaghi bidhalika wajha Allahi illa ujirta biha, chochote utakachokitoa watafuta radhi za Mwenyezi Mungu, Mungu atakulipa. Hata ma taj'alu fi fiji imra'atik, mpaka chakula unachomlisha mkeo nyumbani, chakula ambacho ni lazima umlishe, ukimlisha wapata thawabu, Mungu hukuandikia ujira wa nini? Wa sadaka. Allahu Akbar. Huu ni utukufu wa dini ya Kiislamu. Na jukumu hili mume akilitelekeza akawa halifanyi, kupata dhambi. Kafa bil mar'i ithma an yudayya man yaqutu, tosha mtu kupata dhambi, hutosha mtu kupata tita la dhambi, jabali la dhambi kwa kumtelekeza mtu ambaye kwamba afaa kumlisha. Mtoto wako afaa kumlisha, akawa hali akashiba, sababu ni wewe humpi chakula na kushiba. Mkeo hali na kushiba, sababu ni wewe humpi chakula na kushiba. Hutosha ikawa ni dhambi kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu. Ni jukumu lako na hukulitekeleza, umepata dhambi. Ni jukumu lako umelitekeleza, umepata thawabu. Hebu niambieni leo ndani ya majumba twatekeleza sisi? Twatimiza jukumu? Mbona mwanikodolea mato kama jusi kafiri aliyefinywa na mlango? Ha? Twatekeleza? Wachache sana, ni katika aqaliyat, wachache katika wachache. Lakini una fahari ukae maskani na pani lako la marungi, uambua apitaye sema no, mashallah fulani wachonga, basi fahari yako ni hiyo. Lakini kule nyumbani watoto wamekaa na njaa. Kama mkeo haweki karai, maskini ya Mungu, na si wa kuweka karai, cha kumpa unacho, lakini umefadhilisha mungokaa wewe, umefadhilisha marungi wewe. Watoto wakakosa kula kwa sababu ya starehe zako na anasa zako za kidunia za kipumbavu, ni dhambi. Leo wangapi wameacha wanawake, wametaliki wanawake, lakini hawawaangalii na wana watoto tena. Dhambi ambapo ungelilitukua lile jukumu, ungekuwa umetimiza wajibu wako na Mungu akakupa ujira wa sadaka. Tena ujira wako ni mkubwa kuliko kumpa maskini ama kumpa mtu wa nje. Lakini uko na fahari, ukaweka vikao maskani, marungi, mongokaa, mambo mengine ya kipuzipuzi yako, familia ikawa inahangaika. Leo kuna watu hawali vitoweo ndani ya majumba. Upikwa wali ni wali na maharage tu, ipikwa sima ni sima na maharage tu, na sio kwamba ati kununuliwa samaki ama kununuliwa nyama, hata kama ni nusu kilo hawezi, aweza, lakini bajeti ya nyama hakuipeleka, ameipeleka kwa marungi. Nyinyi kuleni simshibe, kuna wenzenu hata hiyo hawakupata. Wenzao kweli hawakupata, lakini hawakupata kweli. Wewe cha kuwapa kula nyama na samaki umepata, wawafanyia khiana. Na ndio hali ya majumba yalivyo. Na wanawake wamevumilia, maskini ya Mungu, wameweka makarai, ukiwaona asubuhi makaraini, usiku makaraini, roho zao tabani, maskini ya Mungu. Wewe upita ukiwika mjogoo la mtaa, nje wasifika, ndani ya nyumba yako waitelekeza familia yako. Kwa hivyo mahalu shahidi katika hii hadithi, tuko hapa katika inna bikulli tasbihatin sadaqa, kila tasbihi ni sadaqa. Wa bikulli tahlilatin sadaqa, tahlil kusema la ilaha illa Allah ni sadaqa. Wa bikulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi ni sadaqa, na hizi zote ni dhikr. Kwa hivyo tukaona katika hii hadithi mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hupata ujira wa mwenye kutoa sadaka.
Fadhila ya nne, adh-dhikru ahabbu al-kalami ila Allah wa ashrafu wa akramu wa a'zamu. Dhikri ni maneno yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu. Katika maneno matukufu Mwenyezi Mungu hayapenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ahabbul kalami ila Allahi arba'u, maneno manne ni maneno yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Maneno rahisi, badala ya kukaa na kusengenya na kusema sema maneno mengine, sema maneno haya, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ni maneno yanayopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akasema katika hadithi nyingine, la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Kusema maneno haya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko vile ambavyo kwamba vimechomozewa na jua, na kilichochomozewa na jua ni dunia na viliomo ndani yake. Ndugu Muislamu, fadhila za kumtaja Mungu ni nyingi sana. Hizi tulizozitaja tumezitaja ili tupate maana na ladha ya mtu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ukithirishe kitendo hiki, hususan ukiwa katika ibada ya kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Maneno mawili ni hafifu sana kutamkwa na ulimi na ni mazito yanapowekwa katika mizani na yanapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno gani? Subhanallahi bihamdi, neno la kwanza. Subhanallahi alazim, neno la pili. Na ni kweli ni hafifu, hakuna ambaye kwamba hawezi kusema hivi subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim, ni hafifu kwenye ulimi, lakini kwenye mizani ya hasanati ujira wake ni mzito mkubwa sana. Na maneno haya yapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kithirisha kusema haya maneno. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini na kundi la maswahaba, kisha kando kule pakawa na sahaba mwingine amekaa peke yake. Yule sahaba aliyekaa peke yake alisema maneno haya, Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azimi sultanik. Haya maneno yalimshangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na napenda mimi niyaseme na nyinyi muyatikie, iwe hata kama ni swadfa moja, iwe umelisema hili neno na zile thawabu na ujira pia na sote tuzipate. Allahumma lakal hamdu, Allahumma lakal hamdu
Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi
kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azimi sultanik.
lijalali wajhika wa 'azimi sultanik.
Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, yule bwana aliyekuwa amekaa peke yake alisema hili neno. Mtume asema kuambia hawa maswahaba aliokuwa nao, fabtadarahul malaika, malaika waliokuwa pale msikitini wote walimkimbilia yule bwana wakamzunguka. Walikiacha hichi kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote walimkimbilia yule bwana wakenda wakamzunguka.
Kila mmoja atakapomwandikia yeye thawabu za hilo neno alilolisema, lakini wakashindwa kuandika kima cha thawabu kwa uzito wa neno alilolisema. Wote wakapanda mbinguni kukimbia kwa Mwenyezi Mungu, kila mmoja afike mbele amwambie Mwenyezi Mungu yeye mbele. Walipofika mbinguni wamwambia Mwenyezi Mungu, mja wako fulani amesema maneno fulani, tumeshindwa kuandika thawabu zake, tumwandikie kiasi gani ya Allah kwa uzito wa neno alilolisema? Mwenyezi Mungu akawaambia, liandikeni neno lenyewe, hilo neno alilolisema liandikeni, kisha malipo yake niachieni mimi. Siku anapokuja kukutana na mimi najua nitamlipa nini. Allah, neno moja ambayo hata nukta 5 haifiki kulisema, amepata kitita cha thawabu, mlima wa thawabu. Malaika washindwa kukisia kiwango cha thawabu ambacho watamwandikia. Mungu awambia liandikeni neno lenyewe, kisha siku ya kiyama atakapokuja kukutana na mimi najua nitamlipa nini. Haya nilisema mara moja, kefu kwa kulikariri neno hilo, thawabu zake zitakuwaje? Tusipotezeni wakati, tuhakikishe twamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na hususan tukiwa katika ibada ya kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal muslimina wal muslimati, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wal mu'minina wal mu'minati, waumini wanaume na waumini wanawake, walqanitina walqanitati, wanyenyekevu ama watiifu wanaume, watiifu wanawake, wanyenyekevu wanaume, wanyenyekevu wanawake, wasadiqina wasadiqati, wakweli wanaume, wakweli wanawake, wasabirina wasabirati, wenye kusubiri wanaume na wenye kusubiri wanawake, walkhashiina walkhashiat, wanyenyekevu wanaume na wanyenyekevu wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, wenye kutoa sadaka wanaume na wenye kutoa sadaka wanawake, wasaimina wasaimat, wenye kufunga wanaume na wenye kufunga wanawake, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuhifadhi tupu zao wanaume na wanawake, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, na wenye kumtaja Mungu kwa wingi. Hili la kumtaja Mungu kwa wingi, hili la kumtaja Mungu latakikana kwa wingi. Mungu asema dhkurullaha dhikran kathira, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu kidogo ni sifa za unafiki. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wenye kumtaja Mungu wanaume wakamtaja Mungu kwa wingi, na wanawake vile vile wakamtaja Mungu kwa wingi. Hawa wote a'adda Allahu lahum maghfira, Mungu ameandaa kwa wao msamaha wa ajran adhima, na ujira mkubwa. Sasa ndugu Muislamu, kithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faida yake utakwenda kuiona wakati utakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.